Sikilizeni watoto wa Mungu mlioko hapa. Imetosha sasa watoto wa Mungu kuonyesha duni, imetosha. Saa imefika kudhihirisha ulimwengu aliye upande wetu ni mkuu kuliko upande wa pili. Saa imefika kuthibitisha kwamba Bwana yuko upande wetu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, maisha yangu yote, unilinda katika mapito yangu, unihuisha nafsi yangu. Nijapopita uvulini mwa mauti, sitaogopa mabaya. Hakika wema na fadhili zake Bwana hunifuata siku zote. Bwana ndiye mchungaji wangu, maisha yangu yote, unilinda katika mapito yangu, unihuisha nafsi yangu. Nijapopita uvulini mwa mauti, sitaogopa mabaya. Hakika wema na fadhili zake Bwana hunifuata siku zote. Ngoja nimsifu Bwana, kanipa nafasi tena, namtukuza kwa wema wake, nasema asante Bwana. Ngoja nimsifu Bwana, kanipa nafasi tena, namtukuza kwa wema wake, nasema asante Bwana. Nijapopata matatizo ndugu na mashaka yoyote, mkono wake Bwana ni wokovu, hunitoa mitegoni. Sasa ninayo furaha moyoni, namshukuru Mungu, nitamwandama daima dawamu, yeye ni uzima wangu. Nijapopata matatizo ndugu na mashaka yoyote, mkono wake Bwana ni wokovu, hunitoa mitegoni. Sasa ninayo furaha moyoni, namshukuru Mungu, nitamwandama daima dawamu, yeye ni uzima wangu. Ngoja nimsifu Bwana, kanipa nafasi tena, namtukuza kwa wema wake, nasema asante Bwana. Ngoja nimsifu Bwana, kanipa nafasi tena, namtukuza kwa wema wake, nasema asante Bwana. Ngoja nimsifu Bwana, kanipa nafasi tena, namtukuza kwa wema wake, nasema asante Bwana. Ngoja nimsifu Bwana, kanipa nafasi tena, namtukuza kwa wema wake, nasema asante Bwana. Ngoja nimsifu Bwana, kanipa nafasi tena, namtukuza kwa wema wake, nasema asante Bwana.
Iko mezani. Kwa hiyo inapitia huku, inapitia huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwaya hii nzuri. Bwana awabariki sana. Katika wiki nzima hii tutakuwa tunaangalia Mungu anapokuwa upande wetu mambo yanakuwaje.
Katika hii wiki tunakwenda kugundua siri ambazo kila Mkristo akizimeza katika maisha yake zitambadilisha kabisa. Makambi ni sehemu ya kupata uamsho wa kiroho, lakini pia ni sehemu ya kupata nguvu mpya ya kazi. Haleluya. Hivi vitu viwili ni muhimu sana. Amka, pata nguvu mpya ya kazi. Kwa kila ukiwa umekaa kwenye kila kipindi, mwambie Bwana, nifungue akili yangu niweze kuamka kiroho. Naomba tusimame kidogo. Nina haja nawe kila saa, kunifa Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Baba, ukaseme nasi sasa, tuko tayari kukusikia. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana yuko upande wetu. Hiyo ndiyo kauli mbiu. Ni kauli mbiu ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuichukua katika maisha yake. Bwana yuko upande wetu. Fungu letu kuu tumesomewa kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza. Fungu la ngapi tumesomewa? Fungu la ngapi? La saba. Naomba mniruhusu nisome Kiswahili cha kisasa. Anasema, ila tu uwe imara na hodari. Uwe imara na hodari. Uwe mwangalifu kuzingatia sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Mose. Fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe utafanikiwa popote uendapo. Haleluya. Jambo la kwanza, Mungu katika mpango wake anataka ufanikiwe kila uendapo. Kila unapokanyaga, Mungu anahitaji uweze kufanikiwa. Mungu anatamani ubarikiwe mashambani. Mungu anahitaji ubarikiwe mjini. Wakati tupo Kigoma hapo nikawaambia ni aibu kwa mtoto wa Mungu kuhama kijiji au mtaa kwa sababu ya wachawi. Aibu kabisa. Yaani inatakiwa wao ndio wahame mtaa, ila sio wewe uhame mtaa. Haleluya. Na kuthibitisha nguvu ya neno la Mungu ilivyo, tulichoma mizigo ya kutosha juzi Jumamosi. Mtaiona kwenye Mahubiri TV hapo baadaye. Mmoja mzee wa kanisa wakati anaifungua alipopiga macho akatamani kuruka, na ndiye anayefungua. Sikilizeni watoto wa Mungu mlioko hapa. Imetosha sasa watoto wa Mungu kuonyesha duni, imetosha. Saa imefika kudhihirisha ulimwengu aliye upande wetu ni mkuu kuliko upande wa pili. Saa imefika kuthibitisha kwamba Bwana yuko upande wetu. Tutaangalia kwa kina mambo haya. Nimetarget zaidi tuangalie namna ya kupambana na kushinda. Kitabu cha Yoshua kimejaa kupambana na kushinda. Kizazi hiki cha vijana ambao wanakuja hivi karibuni wanawaambia kwamba usisubirie kufanikiwa ukiwa umekaa umetulia. Hapana. Lazima usimame upambane. Lazima upigane. Lakini huwezi kupigana kama hujui kupigana. Hapa tunajifunza tekniki za kupambana kiroho. Na ukizijua utagundua kwamba Mungu anahitaji upumzike zaidi kuliko kushughulika. Ni ngumu, ila utaielewa mbele ya safari.
Nikuulize swali. Mtu mwenye milioni 20 benki anapoenda kununua kitu cha milioni 3 na mtu mwenye 200,000 benki anapoenda kununua kitu cha milioni 3, yupi mwenye msongo zaidi? Naongea na binadamu au na watu? Yupi mwenye msongo zaidi? Mwenye laki, kwa sababu haifiki kile kiwango. Sasa sikia, wote utaona wanaenda dukani kununua, lakini ukimwangalia mwenye mamilioni kwenye akaunti yake utaona uso wake umechangamka, utamwona na furaha, utamwona ana uhakika wa kupata. Lakini mwangalie ambaye hana hizo pesa, yeye anaenda huku ana msongo, nitapatapataje, naenda kuangalia tu. Sikia nikwambie hii, ndani ya Yesu Kristo umetendewa kila kitu. Tatizo ni kwamba hujui, na kwa sababu hujui hupati. Ukijua kwamba kila kitu umetendewa, tunakuja hatua ya pili, tutakufundisha namna ya kupata kilicho chako ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Ukishaelewa hivyo unaanza kurelax, maana unajua ndani ya Yesu Kristo na kila kitu. Leo nataka tuanze na msingi ufuatao. Nataka tuanze na msingi muhimu, mambo 7 kuhusu Mungu na binadamu. Haya ukishayaelewa, huko tunakwenda kwingine, tutaenda kiulaini kabisa. Mambo 7 kuhusu Mungu na binadamu. Naamini umeshaandika tayari. Mambo 7 muhimu kuhusu Mungu na binadamu. Haya ukishayapata vizuri, huko tunapoelekea sasa utaanza kwenda vizuri bila pressure yoyote. Mambo 7 kuhusu Mungu na binadamu. Jambo la kwanza muhimu, kama unaandika, andika hili. Andika hili. Mungu alitaka tuwepo yeye mwenyewe. Jambo la kwanza, Mungu alitaka tuwepo yeye mwenyewe. Ukishaandika hiyo niangalie ili nikuelezee vizuri. Sikiliza. Hukuwahi kupiga kura kwamba uzaliwe, umejikuta. Kweli si kweli? Hukuwahi kumwambia Mungu, na mimi unaweza ukanifanya nizaliwe duniani. Hukuwahi kumwambia hivyo. Ila yeye mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe alitaka wewe uwepo. Na kama yeye mwenyewe alitaka wewe uwepo, habari njema ni hii, ana makusudi na kuzaliwa kwako. Najua kuna mtu ananitazama huenda anasema, mchungaji, mimi ninajua kabisa kwamba wazazi wangu walinipata katika njia isiyo halali. Inawezekana unasema kabisa kwamba mchungaji, wewe unasema hivyo, ninajua wazazi wangu walivyonipata, huenda ni njia ambayo ilikuwa ni ya shortcut. Mmenielewa vizuri kabisa. Njia ilikuwa mbaya, ila kilichozaliwa ni kitakatifu. Mungu angekuwa hataki uzaliwe, usingezaliwa. Kwa nini wangapi wanatafuta watoto mpaka kwa dawa, mpaka kila mahali inashindikana? Kwa nini wewe ilitokea? Narudia tena, njia ilikuwa ni mbaya, ila wewe ni mtakatifu. Ulikusudiwa uzaliwe na kuna kitu unatakiwa ukifanye. Mtu anapata msongo mpaka anafikia kiwango anasema, mimi naona tu ninywe sumu nife, naona tu nijinyonge. Swali ni rahisi namna hii. Wewe unajinyonga, wewe unakunywa sumu kwa sababu ya shida ambazo zimekupata. Ulipiga kura ya kuzaliwa, yani huo uhai uliuleta ili uwe na nguvu ya kuutoa. Kama si hivyo, kama mambo hayaendi, rudi katika yule aliyekuumba akuelekeze nini cha kufanya. Tunamiliki simu, tunamiliki kompyuta, tunamiliki vitu mbalimbali. Simu yako ikifeli, kuna settings tunafanya inaitwa original settings. Ina maana kwamba hapo kwenye original settings unairudisha kwenye factory settings ilivyokuwa imewekwa mara ya kwanza kabisa, ianze kufanya kazi upya. Sasa sikia nikwambie hii, ukikuta kuna mahali hufanikiwi, jua unafanya kitu ambacho ni tofauti na vile ulivyoumbwa, au unafanya kitu ambacho sio Mungu aliyokusudia ufanye. Unasema unamaanisha nini? Samaki akiwa baharini, ukimwona jinsi anavyopita pale baharini, ukimwona jinsi ambavyo anaogelea vizuri, amefanikiwa, maana Mungu alikusudia awe hivyo. Ila wewe ukienda baharini ukifa, umefeli. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa.
Nitoe mfano. Kuna mtu yuko hapo anafanya kazi ya uhasibu, lakini Mungu alikusudia uwe engineer. Ila uhasibu ulienda kwa sababu baba yako ni mhasibu, kwa hiyo akakuunganisha kuwa mhasibu. Na unafanya kazi ya uhasibu huku ukiwa una pressure, hujisikii vizuri kwa sababu sio wito ulioitiwa. Nina habari njema kwako. Haijalishi umepoteza muda kiasi gani, ukirudi kwa Kristo anakutengeneza upya tena. Haleluya, haleluya. Wewe hapo ulipo ulizaliwa kwa makusudi. Mungu alikusudia uwepo na sio bahati mbaya. Kuna wakati mwingine unakuta kwamba mtu anaweza kukuambia kwamba wewe naona huna akili, wewe nakuona hufai, na yale maneno unayameza. Sikia hii kusaidia kwenye maisha yako. Gredi za darasani sio gredi za maisha. Unaweza ukawa na A darasani ukawa na F kwenye maisha. Hamjawahi kuona watu wa namna hii? Na bahati mbaya sana, wengi ambao walikuwa wanapata A watakuja kuajiriwa na B. Unasema kwa nini? Watu ambao wana akili za kawaida ni risk takers, hawaogopi, yuko tayari kuanzisha kampuni. Lakini mwenye grade ya juu anafanya analysis. Hebu ngoja tuanze kuanalyze, hebu tuanze kuanalyze. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26. Isikilize kwa makini. Yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Wewe umeumbwa kwa tamko la Mungu mwenyewe, lakini pia umeumbwa kwa sura ya Mungu mwenyewe. Sasa kuna mgogoro kithiolojia hapa ambao usije ukaingia katika mgogoro na wewe kubishana, lakini nataka tu nikwambie uweze kuelewa. Swali linakuja hivi: mimi ni mfano wa Mungu nje au ndani? Hilo ndilo swali ambalo linaibuka hapo baadaye. Lakini tuna challenge kwa namna hii. Kama nafanana na Mungu katika utu wangu, binadamu anajipanga maana anamjua ni bosi wake. Haleluya. Haleluya. Hivi una habari hata mbwa hata kama ni mkali kiasi gani, anapokuja akibweka akibweka akibweka, lakini ukatulia namna hii, hakushambulii. Ila kama mbwa anakuja anabweka na wewe unatetemeka unakimbia, anakushambulia, anajua wewe ni mwoga. Lakini katokea mbwa anakuja na spidi zake zote, wewe tulia tu namna hii, tuli kabisa, relax. Atajaribu kukunusa, utamwona anaruka, anafanya hivi, akiona umetulia anajua bosi huyu, ngoja niachane naye. Lakini ukianza ile hey hey hey, anajua ngoja nimshughulikie. Na kuambia cha pili kikusaidie. Una habari kwamba kwa mujibu wa Biblia umeumbwa bora kuliko malaika. Ni ngumu kuimeza, ila utaielewa mbele ya safari. Najua utaniletea fungu la Waebrania linalosema umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Nenda kaangalie fungu lako hilo vizuri, ulisome vizuri kwa umakini kabisa. Lipo kwenye Waebrania, angalia katika sura ya kwanza pale, utaiona vizuri anapoongelea kuhusu Yesu na malaika. Umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Nenda ukasome vizuri. Lile fungu ukilisoma vizuri linasema mtu fulani amesema mahali fulani. Ina maana Waebrania inamnukuu mtu fulani. Kwa tukihitaji tujue fungu kwa uhalisia wake, lazima tumfuate huyo mtu fulani, tumuulize, hivi hapa ulisemaje? Na ukiangalia amenukuu kitabu cha Zaburi. Ukiangalia Zaburi anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Kwa lugha nyingine, kwa cheo, baada ya Mungu aliyekuwa anafuata ni wewe. Ni kagumu, ila nenda ukasome kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets. Nenda kaangalie mwanzoni katika historia ya uumbaji. Ellen White anatumia neno zuri sana, anasema Adam was the vicegerent of God. Vice President. Huwezi kusema vice minister.
Huwezi. Huwezi, huwezi, huwezi. Yaani naibu waziri hatutumii vice minister. Ila ikija kwenye rais tunatumia vice president. Ellen White anasema baada ya Mungu vice alikuwa Adamu. Kwa hiyo kila ukitembea, tembea kifua mbele ukijua kwamba baada ya Mungu anayefuata kwa cheo ni wewe. Nimekuambia inaweza kuwa ngumu sasa hivi, ila tunavyoendelea utanielewa. Nikudokeze nyingine. Kama we na malaika mko sawa, malaika walipoasi, nani alikufa kwa ajili yao? Naongea na watu wana binadamu. Malaika si waliasi? Nani alikufa kwa ajili yao? Mwanadamu si aliasi? Nani alikufa kwa ajili yake? Kwa lugha nyingine Mungu anasema nitapoteza vyote lakini mtu sikubali. Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anasema haribuni masayari nitanyamaza. Uweni malaika nitanyamaza. Ila mkigusa mtu, ama zako ama zangu. Haleluya. Haleluya. Kuna kaukungu nataka nikatoe kwanza kwenye akili yako, kakujiona duni, kakujiona kwa sababu ya dhambi hufai. Sasa hivi nikwambie, ulitafutwa hata kabla hujajua jema. Maana baba yako alidhamiria mwenyewe kukuzaa. Mwenyewe ndiye aliyepanga, hakushauriwa na mtu. Alikaa mwenyewe akaangalia malaika akawatazama. Baba yako aliangalia jeshi la wanyama akawaangalia, akaangalia masayari, akaangalia viumbe ambao hawajaanguka, akatazama sema, katika wote niliotengeneza bado sijaona ninayeweza kumuita mwanangu nimezaa. Sijaona. Sasa nifanye sema, sasa zamu imefika. Baada ya kutengeneza vyote sasa nataka nilete mwanangu. Asema yukoje? Asema atafanana na mimi. Haleluya. Atachukua sura yangu. Atakuwaje zaidi ya hapo? Asema kwa sababu mimi ni mtawala na yeye atakuwa mtawala. Haleluya. Anambia lakini uko mbinguni. Anasema yeye nampeleka duniani. Lakini sasa wewe huku una kila kitu. Anasema katika vyangu nimemgawia. Yeye atatawala wanyama, atatawala samaki, atatawala ndege na nini tena? Sema na nchi pia ataitawala. Ataitawalaje? Nimempa mamlaka ya kupanda vitu vyote. Haleluya. Haleluya. Nimempa mamlaka ya kutoa sato ziwa Victoria, akatengeneze bwawa lingine nyumbani kwake, na bado watatii hiyo sauti, wataishi. Nini tena umempa? Wanyama wote wako kwake yeye. Yeye atakachokisema kwa wanyama kitakuwa. Unasema pastor, sasa hii imekuwa kwaje? Nisikilize vizuri. Ukitaka ujue hii nguvu iko ndani yetu, nenda kamuulize Nuhu, atakwambia mimi niliwaita wanyama na wakaingia kwenye safina. Ukisema lakini ilikuwa ni wakati wa gharika tu Nuhu, huenda baada ya hapo nguvu inaisha. Nakwambia wewe nenda kamuulize Samsoni, atakwambia nilinyang'anywa mke, nikatafuta binadamu wa kunitetea nikakosa, nikatafuta mbweha wakanielewa. Nikamwambia mbweha kuna kazi ya kufanya. Kuna jamaa huko wamejidai wajanja, wamenichukulia mke huko. Twende tukafanye hii kazi. Haleluya. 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 Ukijua hili kwamba baba yako amekuleta kwa makusudi, hata ile biashara yako ambayo inakusumbua unatakiwa uinenee tu na kuiambia na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, fufuka. Haleluya. Acha kulalamika. Ukijua kwamba umeletwa kwa makusudi, ifikie kiwango, ifikie kiwango pale nyumbani kwako pale. Wale unaowasikia wanakuja usiku kuzunguka zunguka pale, wale unaosikia paka wanalialia pale. Mtoto wa Mungu hupaswi kuamshwa na paka, hawakuhusu. Cheo chako ni kikubwa sana. Kuna bwana mmoja aliingia kambi ya jeshi akaiba. Yaani anapenya vibaka, wanapenya kwenye nyumba za wanajeshi zile, anachukua kuku anaenda kuuza, anachukua anauza. Siku moja jamaa wakamkamata.
Waliomkamata wakamtazama, maneno waliomwambia ni haya: sisi hatujafundishwa kupambana na raia. Tukishughulika na wewe tunakuonea. Wewe unatakiwa ushughulikiwe na polisi, ila hatukupeleki. Lakini kuna kazi rahisi tu unatakiwa uifanye. Nyonyoa huyu kuku mle. Basi. Sasa tukikupiga tutakuwa tumekuonea. Maana training yetu sio kupambana na raia. Hivi unajua, najua kuna wanajeshi mko hapa mnanisikiliza. Unajua ni aibu kusikia mwanajeshi amepiga raia. Yaani ukisikia mwanajeshi amepiga raia, unasema huyu mwanajeshi naye hajijui. Unapiga raia. Hana training ya kijeshi you youth. Jamaa akasema hatukupigi sisi bwana. Tupigane na vibaka. Sio kazi yetu. Nyonyoa mzee. Ule si una hamu ya kuku, kula. Hivi mnajua kuna vita nyingine mnajiingiza. Nisikilize vizuri. Kuna vita mnajiingiza nyie. Hata malaika wako akiulizwa anasema mtoto wetu amejishusha hadhi. Vita hii anapigana vita za namna hii, mbona ni za level za chini sana kwake. Yaani kusemwa kwenye kwaya unaanza kujibu watu. Yaani hata malaika wako anakutazama anasema mbona vita ndo kusemwa? Amesemwa. Kwa hiyo amenuna. Hii vita ni size yake kweli? Yaani malaika wako anakuta umefura kabisa, mtaniona, mtaniona. Na kwa hiyo asiimbi. Malaika anasema mbona vita size ndogo hii? Yaani huyu kwa level yake aliyofikia tulitaraji sasa anaanza kupigana mavita makubwa. Yaani kusemwa kunamfanya nazira kwaya. Unisamee maana Jumapili naondoka eneo la tukio. Hivi unajua status yako kweli? Wewe. Unajua ambaye anaongea na wewe hapa, kama angekuwa ni malaika ungesema wewe hujui ya duniani. Na mimi ni mtu kama wewe. Hata mimi kuna sana kuta tusi linaruka kwenye message pap. Naliangalia namna hii nasema sio size yangu. Achana nalo. Yaani kuna vitu kwa status yako hutakiwi kuvijibu. Unaambiwa pumbavu wewe, unanuna. Kwani wewe pumbavu sasa? Alivyokuambia alikupunguzia chochote? Hamna. Umechafuka hata nguo? Hakuna. Kwa taarifa yako, ngoja nikupe hii kusaidia kwenye maisha yako. Kusemwa ni kama Big G. Huwa inaisha utamu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Inaisha utamu. Na ikiisha utamu huwa unafanya nini? Unatema. Zama zetu hizo tukiwa wadogo ndio umepewa Big G yako ya mwaka wakati wa Christmas, umetafuna imeisha, utamu umeisha, unaingia ndani unatafuta kasukari kidogo, unapiga piga. Unarudisha mdomoni. Lakini hata yenyewe inaisha. Haleluya. Unajua tangu nilipojua kwamba sikuja duniani kwa kubahatisha, kumbe Mungu alikaa akaniwaza, akasema sitakaa hivi bila mwanangu huyu. Mungu akaamua nizaliwe. Tangu siku hiyo nilipojua hili, sitaki stress. Nikiona limejaa hapa namwambia litazame na hilo. Wewe si unajua mwenyewe? Wewe si unajua ya mbele ndio. Ulijua yangenikuta kama haya. Ulipanga yakinikuta nifanyeje? Niambie. Mwingine anakuambia nilipanga yakikukuta unyamaze. Sasa nanyamaza. Haleluya. Haleluya. Umeumbwa kwa makusudi. Wewe ni mfanyabiashara. Uko pale unafanya biashara. Kuna watu wanavuruga biashara yako. Wale watu ni standard ya chini kwako kuwa fight. Wewe sio mtu wa kupigana na watu kama hao. Unaanza nayo kujibu mtoto wa Mungu, umeanza kuweka taarabu na wewe. Nitawajibu.
Mtoto wa Mungu kama wewe unatoka hapo nje na unaambia kama ipo ipo tu. Wewe ni wa standard hiyo kweli? Unajua umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Unajua wewe unatakiwa uwe tofauti. Sema hasa mimi wamenifanyia hivi mchungaji nifanyie? Nenda kamuulize baba yako, atakwambia. Anasema akupigae shavu hili mgeuzie na la pili. Pastor, hiyo ni ngumu. Nenda kasome tena. Adui yako akikuomba maji mpe. Kwa nini? Nasema kwa kufanya hivyo utampalia makaa kichwani. Hilo fungu hutalielewa hadi uende uchukue makaa weka kichwani kwako, tembea nayo. Namba 2, ukweli kuhusu Mungu na binadamu. Mungu amekupa uhuru wa kuchagua. Ili kae akilini mwako. Mungu amekupa uhuru wa kuchagua. Na hii pia ni kagumu kidogo, lakini Mungu atusaidie tuweze kukameza kama kalivyo, katatusaidia mbele ya safari ya kiroho. Mungu amekupa uhuru wa kuchagua. Ni rahisi namna hii. Naomba unitazame. Chochote kinachokupata kwenye maisha yako ulichagua we mwenyewe kwa kujua au kutokujua. Kwa kila unachokipitia ukikiona kimekuja namna hii, kiwe kizuri kiwe kibaya, ni uchaguzi wako mwenyewe. Nimesema kwa kujua au kutokujua. Mtoto wako akiwa kitandani pale amelala, ukamkuta ameanguka pembezoni mwa kitanda, swali, Mungu amekuja kumwangusha? Shetani amemwangusha? Nani aliyemwangusha? Yeye mwenyewe. Amejisogeza yeye mwenyewe taratibu, ametumia nguvu alizo nazo yeye mwenyewe pale kitandani, akajisogeza mpaka karibuni kabisa yeye mwenyewe, akaanguka yeye mwenyewe. Nguvu alizotumia alipewa na Mungu, alitumia ubongo wake yeye mwenyewe, lakini kwa kuto kujua. Siku akijua atatumia nguvu sahihi. Haleluya. Yaani nguvu inayotumiwa kupiga ngumi ndiyo hiyo hiyo inatumika kulima. Nguvu hiyo hiyo, matumizi tofauti. Sasa sikia, katika siku hizi 7 hizi kuna mahali tutajifunza, tutafika namna ya kutumia nguvu za Mungu kwa usahihi alizotupatia. Jambazi akija kuvunja mlango, ile nguvu alipewa na shetani. Watu wakichoma mwizi, ile akili ya kuchoma wametoa kwa Mungu au kwa shetani? Ubongo ni wa kwao, ni zawadi waliopewa, wakaamua wenyewe kutumia vibaya. Sasa ukifika hapo ndipo utasema hivi, mchungaji, unamaanisha maisha ambayo naishi hapa kuna uchaguzi mbovu? Ni kweli. Kwa kifupi namna hii, sikia. Kwa mujibu wa Biblia, anasema mwenye hekima huacha urithi kwa watoto wake na watoto wa watoto wake. Huyu ni mwenye hekima. Yaani ninachokuambia ni hiki, maisha ulionayo wewe hayo ya uchumi ulionayo, mgogoro ulitoka kwa babu yako, babu yako huko nyuma. Yaani urithi uliachwa kwa baba yako, baba yako naye akakuachia. Kwa kama unajiona kuna hali mbaya ya fedha, ilitoka kwa babu. Sasa ukilijua hili linakusaidia wewe useme vitukuu vyangu sitaki viishi vibaya. Haleluya. Kwamba mimi nitaacha urithi kwa watoto, nitaacha kwa wajukuu, nitaachia vitukuu. Na rafiki yangu mmoja mchungaji, ni lecturer kule Ujerumani. Wakati fulani alikuwa anafanya PhD yake, amezunguka anafanya ma research Tanzania, ameandika kitabu kizuri sana cha historia ya Waadventista. Sasa katika mjadala siku moja anasema pesa ninayotumia mimi sasa hivi hapa ya ma research yote ninayozunguka ni ya babu. Nikamwambia, umesema ya nani? Urithi wa babu. Urithi wa babu. Za kwako? Anasema sijagusa mshahara wangu mpaka dakika. Za baba anasema sijagusa huko bado. Kwa hiyo huu mzigo unaotumia hapa babu. Babu wewe.
Unasema sasa kama unakula za babu, watoto wako watakuja kula za nani? Nao watakula za babu. Maana za baba yake bado hajagusa bado. Hivi Wakristo, mmewahi kukaa chini na kuangalia hali yenu ya kiroho na hali ya kiuchumi, ukafikia kiwango ukasema hii standard nilionayo haimwakilishi Mungu wangu aliye mbinguni, lazima nitoke nje ya hapa. Sikia, ukiniuliza mimi ukaniambia, pastor, ni kitu gani unatamani kwenye moyo wako ukione kikitendeka? Kati ya maombi yangu makubwa moja ni hili: natamani uchumi umilikiwe na wacha Mungu. Yaani hiyo ndio tamaa yangu kubwa. Yaani natamani nikitembea barabarani hivi, ukiona ghorofa kubwa, ukiuliza unaambia, unaona hilo hapo limeandikwa Shalom, Ebeneza, Zaburi 35. Unaona ile basi kubwa linapita hapa hivi limeandikwa na yaweza mambo yote. Alafu unaishia, maana kuna la pili. Kwa hiyo fungu zima natakiwa liingie kwenye mabasi yote. Kwa hiyo inabidi lishie na yaweza. Basi linapita hapo, inakuja mambo, inakuja lingine yote. Mpaka umalize fungu mabasi yametosha. Kwa nini natamani hivi? Nakupa sababu. Nakupa sababu. Kwa nini natamani hivi? Inaniuma napoona gharama zinazotumika katika ulimwengu kwa vitu visivyojenga kiroho. Inaniuma ukiona jengo zuri unaambia klabu. Inaniuma ukisikia kuna show kubwa ya muziki kubwa, unaambia imegharimu kiasi gani? Unasikia dola 30,000. 30,000 ndio. Alafu unaambiwa dola 10,000 ametoa mtu huyu mmoja. Kwa ajili anasema hii ni show fiesta. Unasema fiesta ya kiroho iko wapi? Wanaambia huku ili zitoke za effort mpaka usome mafungu ya vitisho. Kuna jehanamu ya moto, funza wake hawafi, mpaka ufungue Malaki, umelaaniwa kwa laana. Mtu aseme hey, ngoja niitoe hii sasa. Hapana. Mungu atusaidie sana. Katika vitu ambavyo tutafanya katika mikutano hii, moja ni hii: tutafanya maombi maalum kwa ajili ya kukamata uchumi. Haleluya. Maombi maalum. Kwa hiyo jiandae. Ile mipango yako unayofikiria iandike kwenye karatasi. Andika tu. Kuna saa itafika tutaweka hapa kwenye box hapa, tutakuwa na maombi maalum. Oh, asante, liko pale. Weka ile mipango yako, weka mipango yako hapo, weka hapo. Natamani baada ya hapa tusikie habari njema za watoto wa Mungu waliobarikiwa kwa ajili ya ufalme wake. Na ametupa uhuru wa kuchagua. Wewe mwenyewe uchague, useme ninakubali kubarikiwa na yeye. Haleluya. Angalia mafungu ambayo ameyaweka hapa. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Nimesikia mtu anasema nisubiri. Jamani, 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 jamani. Mnitake radhi kabisa. Yaani mwanzo nao unasubiriwa. Je, Habakuki? Sikiliza hii. Anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu mwenyewe amechagua, anasema mimi nimekuweka mwanadamu hapo duniani, nimekuwekea jema na baya, nimekuwekea mti mzuri na mti mbaya, ila nakushauri mti huu usiguse, maana siku utakapogusa hakika utakufa. Sasa ukiendelea huko anakuambia nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote, anakusimulia stori za nyoka zote, lakini ile nyoka ni lugha ya fumbo tu, si kwamba eti unaweza ukasema kabisa nyoka huyo hapo, lakini ni kwamba shetani aliingia ndani ya nyoka. Mara nyingi sana nawaambia waombaji, nawaambia wainjilisti mnaofanya maombi, wakati unapofanya maombi ukimkemea shetani aliyeko ndani ya mtu, usikubali mjadala na yeye, hutamuweza.
Unasema pastor, kwa nini unasema hivyo? Muulize mama yetu hao. Alikubali mjadala. Akashawishiwa mpaka akaingia kwenye 12 ndi. Nimewambia nimeshakuta mtu anaombewa. Watu wanakemea pepo hapo kabisa kabisa. Na mimi ndio naingia hapo. Jamani, hivyo sema mchungaji, tumepambana kabisa hapa. Ehe. Nafuu umekuja angalau sasa utuambie vipi sasa. Tumechoma vitu sema hirizi. Hapana, viatu. Viatu Vina nini? Mapepo yamesema yapo kwenye viatu kabisa. Viatu mkachoma. Sasa kuna kingine tunakitafuta. Nini? Nguo, kuna nguo tumeambiwa nyekundu. Iko ndani, mamake anaitafuta huko. Kwa mnataka muichome na yenyewe. Hebu na mimi niione. Mama amefekenywa mabegi huko, fekenywa akaipata, sema hii hapa. Jamani, nguo nzuri hivi mnachoma. Yamesema. Sasa nikaamua na mimi nitumie hiyo njia kama kuwafundishia. Akasema haya, fanyeni. Tushiriki maombi pamoja, kama mmefanya kazi kubwa sana, endeleeni. Nguo ikachomwa. Wakaendelea na maombi, mimi nikapita zangu. Kesho kutwa nikarudi tena kwenye ile familia. Vipi jamani? Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mambo yameenda vitu, imebakisha tena kitu kingine. Nikamwambia nini? Wamesema TV. Sasa huko mnakoenda sasa. Mwisho mtachoma na nyumba sasa. Jamani. Nikamwambia ndugu zangu wainjilisti, hebu naomba mnisikilize kidogo. Biblia inasemaje? Biblia iko bayana kabisa. Kama mngeniambia kama huyu aliongea akiwa na akili timamu, unanisikiliza vizuri eh? Akasema hii nguo nilipewa kwa mganga ili nitunze, hapo sawa. Mtu watu kanunua nguo yake, alafu anayekuongoza ni shetani. Nikamwambia mwinjilisti, naomba unijibu vizuri kabisa. Tukafungua fungu kwenye Biblia, inasema kwa kuwa yule mnayejitoa kumtii mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii. Tuko sawa eh? Nikamwambia mwinjilisti, aliyesema mchome nguo nyekundu ni nani? Asema pepo. Kwa hiyo mkachoma, ndio. Kwa hiyo mkatii. Hataki kujibu. Kwa hiyo mmetii. Kwa hiyo mmemtii nani? Mungu atusaidie sana. Ngoja niwaambieni kitu. Tuongee tu kwa haki. Natamani hili ulielewe. Hivi sadaka zote zinazotolewa kanisani tunajua vyanzo vyake? Si mnajua kuna makahaba amekuja ametoa humo ndani sadaka pia? Si mnajua kuna watu ambao wanauza madawa kulevya wametoa sadaka humo ndani? Zikija zina najisi na zile zingine. Unaweza ukasema mchungaji unamaanisha nao watoe. Usikimbilie kuninukuu vibaya. Nenda kamuulize Yesu. Yesu alipewa mafuta na Maria Magdalene, ndio sio? Mariamu alikuwa analima wapi? Twende namba 3. Alitutembelea yeye mwenyewe. Hakuna mwanadamu anaweza kumtembelea Mungu, ila Mungu anatutembelea sisi. Haleluya. Hapa ndipo tofauti kati ya Ukristo na dini nyingine panapochorwa mstari hapa. Mtu mmoja kwenye YouTube aliandika akasema, mchungaji, mimi sikuelewi unaposema unahitaji kuwatoa watu kwenye dini waingize kwenye Ukristo, maana yake ni nini? Iko hivi: dini ni jitihada ya mtu kumtafuta Mungu. Hiyo ndio dini. Yaani hizo dini, Wahindu ni dini, Uislamu ni dini. Umenielewa vizuri eh? Kwa Uyahudi au Judaism ni dini, Shinto ni dini. Tuko sawa eh?
Tumependa kuita Ukristo dini ni kwa lugha ya kwetu, lakini sio makusudio ya kimungu. Unasema maana yake ni nini? Maana ni hii. Kama dini ni jitihada ya mtu kumtafuta Mungu, Ukristo ni jitihada ya Mungu kumtafuta mtu. Havifanani. Katika dini unaambiwa fanya A, B, C, D ili tukutane. Katika Ukristo anasema nimekuja tuongee. Ni katika Ukristo peke yake utamkuta Mungu anamfuata mtu. Dini nyingine zote ni mtu anamfuata Mungu. Kama umenielewa sema amina. Kama hujanielewa sema bado. Narudia. Kati ya sisi na Mungu, baada ya dhambi kuingia, mama yetu na baba yetu walivyokula tunda, nani alimtafuta mwenzake? Mungu. Hiyo tu itoshe kwamba Mungu yuko bize kukutafuta wewe. Nenda kaangalie dini nyingine jinsi zilivyo. Zenyewe zina vitu vinaitwa amali au matendo mazuri. Fanya hivi na hivi na hivi ili ukutane na Mungu. Tuko sawa eh? Si ndivyo zilivyo? Na kuna wakati Ukristo ulibeba hicho pia. Ndio sababu Martin Luther alitoka. Kwa sababu alivyoangalia Biblia na Ukristo unavyoendeshwa akaona vipelekani. Ukristo ukaanza kuuza hati za msamaha. Unapewa cheti. Na bwana njoo tukupe cheti. Unaenda kwa kiongozi wa dini, padri, mchungaji, unamwambia njoo kuna cheti cha msamaha hapa. Anasema sawa. Dhambi ngapi? Anasema 9. 100,000. Unatoa 100,000 unaandikiwa msamaha wa dhambi 9. Unaambia lakini padri, hivi ninavyoenda hivi na mashaka zitazidi, zitafika labda 15. Nakwambia ongeza dau. Unaongeza. Unaandikiwa pale kile cheti cha msamaha pale. Au kama zimepita pia unapewa cheti cha msamaha. Lakini pia kulikuwa na njia nyingine ambayo inatumika kwamba kanisa, kwa mfano kanisa la Mtakatifu Petro kule kuna ngazi za kupanda. Kwa hiyo unaelezea dhambi zako zilivyo, anakuambia wewe kwa dhambi zako hizi panda ngazi 15 kwa magoti. Kwa hiyo unapanda magoti, anachubuka anachubuka, unapanda hapo, unaambia kazana, ndio unapata msamaha wa dhambi hivyo. Wakati ule kanisa la Kikristo likawa tajiri, maana kila mmoja anatoa pesa ili asamehewe nini? Dhambi, au asamehewe za baadaye. Martin Luther alivyokuja wakati anasoma upadri, wakati huo ni mwanafunzi wa theolojia, akapambana na Biblia, akasoma kitabu cha Warumi, akashangaa kwamba tunasamehewa bure. Luther akasema ujinga gani huu, tunalipa pesa? Akasema siwezi kufanya hivi, haki ya Kristo inapatikana bure. Akarudi anasema nataka ili fundisho, akaambiwa umelikosea kanisa, maana kanisa limegeuza, limeamua kufanya biashara. Nisikilize, ndio sababu hata nyie nawaambia hatushiki sabato ili tuende mbinguni. Futa hiyo kitu, kama unayo umechemsha. Kama kushika sabato kuna kupeleka mbinguni, Wayahudi wanaenda, maana wanashika kuliko wewe. Wewe hujashika sabato wewe. Wewe umetoka mjini umekuja mpaka hapo unashika sabato, unajua umeshika sabato. Nenda kukutana na ndume ambazo zinashika jiwe zinarusha hapo. Ikifika pale anaishia hapo hapo. Akitaka aongeze kidogo anashika kamkeka anapumzika ili atimize torati. Kwa dakika chache anarusha tena anaenda kule mbele. Nenda Israeli, nenda Israeli siku moja. Nyinyi ambao mmeenda tua, nenda Israeli ukaone lift siku ya sabato jinsi ilivyo. Hata kubonyeza hivi ubonyezi. Ziko special. Nenda ukaangalie wenzako wanavyoshika sabato. Unaambiwa kwa kushika kwao kote hawaendi mbinguni. Paulo anasema kama ningepata haki inayopatikana kwa torati, mimi ni wa kwanza. Anasema kwa nini? Anasema kwanza tu mimi mwenyewe. Paulo anasema nimetahiriwa siku ya 8 kwa mujibu wa torati. Kwa kuzaliwa mimi ni kabila la Benjamin. Anakuuliza wewe hapo, wewe umezaliwa unatokea kabila gani? Anasema Tarime. Akamwambia sasa si umeona? Yaani hata kwenye listi ya kule haumo.
Paulo unasemaje? Anasema nilipojua kwamba yote hayo hayafai kwa kumtazama Yesu Kristo na haki yake, anasema nikanyosha mikono nikahesabu yote kuwa kama kinyesi. Nimetumia tasfida, Biblia Kiswahili haijasema hivyo. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Sikia, Sabato inashikwa na waliookolewa tayari. Haleluya. Yaani kushika Sabato kabla hujaokolewa ni sawa na kuvaa suti kabla hujaoga. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Ni rahisi namna hiyo, ndio ukweli wenyewe. Usitishiwe watu wamevaa suti. Kuna mtu amevaa suti lakini ana siku tatu hajaoga. Ila ni mtaalamu wa kupiga rashi tu. Ananukia kabisa, lakini mgogoro njoo ufanye hapa hivi na hapa. Ona ulichobakishiwa mkono, ndipo utaelewa. Nisikie, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama usali mpaka kesho, mbingu huendi. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama ufunge siku 90, mbinguni huendi. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama uimbe kwaya kiasi gani, mbingu huendi. Siri iko hapa tu, Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sikia hili fungu hili, liandike hili, litakusaidia sana. Alitembelea ye mwenyewe, Mwanzo 3:8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mungu ndiye aliyekuja kuwatembelea mwenyewe. Na watu wengi tunamlaumu Adamu. Oh, Adamu anatembelewa na Mungu, alafu anajificha, Adamu anakimbia. Waacha wewe, hata wewe ungekimbia. Wewe unayeniangalia hapa, piga picha tu usiku pale nyumbani kwako, umetulia huko peke yako, umezima taa, unashangaa ghafla mwanga, chumba kizima kimemulikwa, alafu unaitwa jina lako, Johnny, Johnny, nimekuja kuongea na wewe. Ukiangalia kinachokuongelesha ukiona. Nikwambia utaenda kwenye mlango kufungua, unashika hivi cha kufungulia lakini hakifunguki, huko tu hivi kwa pressure ulionayo. Wewe acha. Wakati nachunga kule Kitunda na jamaa yangu moja alikuwa mlevi kweli kweli. Mama yake anatokea huko Tarime. Mama ni mshika dini, mama yuko vizuri kwenye imani yake kwa jinsi alivyolelewa. Amekazana mrejeshe mtoto katika imani, mtoto amegoma kabisa. Unajua watoto waliolelewa katika imani alafu baadaye wanakengeuka. Yule mama kila wakati akija, wakati wanakuja kule Kitunda, yule bibi akija anakuja nyumbani kwangu akasema, mchungaji, tumuombee huyu mtoto, niliwalea vizuri, sasa hivi anakunywa pombe. Nikamwambia mama, Mungu ana wakati wake. Siku ikafika. Hiyo siku ilipofika, ukitoka sehemu inaitwa Kitunda unaenda Mwanagati, kule ni ndugu zangu ndio wamejaa kwa wingi. Kwa hiyo usishangae majina Mwanagati yako huko. Sasa kuna kasehemu unapita hivi kakorongo kana maji. Jamaa ametoka huko amelewa, yuko nje. Anatembea tu kwa anaimba nyimbo zake, anatembea, anatembea. Ananisimulia, sikuwepo. Anasema, mchungaji, ile nimefika hapo kwenye korongo. Anasema kutazama mbele namna hii, nikaona mtu. Ehe. Anasema ni mrefu kiasi kwamba kule alipokaa miguu yake iko upande wa pili. Alafu anasema ameshika sigara kama anavuta namna hii. Nikamwambia kwa hiyo ukafanyaje? Anasema nikaamua kukimbia. Anasema wakati nawaza kukimbia, yule mtu akamsemesha. Akamwambia utakimbia mpaka wapi? Akasema pita tu, mimi sina shida na wewe. Nikamwambia ukapita? Anasema nimepita pale chini ya yule mtu, lakini naangalia angalia miguu isije kanibana namna hii. Maana akibana tu hapo ameshanimaliza kabisa. Ehe, nikamwambia kwa hiyo ulivyokuja kunisimulia unataka kusemaje? Anasema mna ubatizo lini? Nikamwambia kwa nini? Anasema pombe sitaki tena. Nikamwambia au ni maruerue ya pombe ndio amekufanya umeona? Anasema hakuna. Kwa sababu nilipovuka upande wa pili Ni kama vile pombe zimekata kichwani. Sasa mimi wakati huo, siku zote wakati tunaongea, nilihisi kwamba ni pombe, hadi nilipokutana na mtu mwingine tena anasimulia mauzauza ya hilo eneo, nikajua sio pombe, kuna vitu vinaendelea. Lakini tukio hilo likamfanya jamaa abadilike kabisa, tukambatiza na akaimba kwaya. Alikuwa anaimba sauti ya 4. Hata hivyo wakati nimekuja hapa asubuhi, nimempigia simu nikamwambia leo naenda kuhubiri, nataka nitumie kisa chako. Akasema kiseme, huenda utasaidia mlevi mwingine huko na yaache. Sikilizeni waambieni. Sikiliza. Wakati Mungu anakuja kutembelea pale kwa wazazi wetu kwa mara ya kwanza kabisa, wazazi wetu wana tabia ya kurushiana maneno, imeendelea mpaka leo hii. Nije kwenye kanisa, nianze na kanisa, nitakuja kwenye ndoa. Kwenye kanisa, kwa nini umefanya hivi? Wazee wa kanisa walinikwaza, si ndio hivyo eh? Ndivyo inavyokuwa hivyo. Hebu nisikie wewe, hili kanisa sio la mzee wa kanisa, hili kanisa sio la mchungaji, hili kanisa ni la Yesu Kristo. Amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Njoo kwenye ndoa. Chanzo cha migogoro katika ndoa ni kitu kimoja tu, mtu asikudanganye. Mtazunguka vingi, mtasimulia kuna hiki, kuna hiki, kuna vyote unavyosema ni matunda, ni kitu kimoja tu, mawasiliano. Ndiyo mgogoro. Huyu aliposema hivi, kwa nini aniambie hivi? Tuko sawa eh? Na unasema kwa nini na mimi anijibu hivi? Kwa nini mimi sina mdomo? Atajua. Waafrika tumezoea kuletewa chakula na mwanamke mezani, si ndio hivyo eh? Ndiye mama anatuletea chakula pale na nini. Nimekuja hata hajanitengea chakula. Na yule anasema maana yeye hata ukimpa chakula kitamu hasemi asante. Kwa nini hasemi? Hajui sisi tunaungua vidole jikoni. Mwende mwanaume na bwana, mbona usemi asante? Ha? Kwani hajaona mimi nimesema kimoyo moyo? Sasa ataonaje huko? Inaenda moja inakuja nyingine, zinaenda chanzo ni mawasiliano. Anasema hivi, anasema Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani. Kosa la waliogopa wakaamua kujificha. Namba 4, Mungu ametutafuta yeye mwenyewe, hakuambiwa na mtu mwingine. Mwanzo 3:9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi Adamu? Wewe uko wapi? Ndio swali la kwanza ambalo Mungu anauliza, uko wapi? Naomba usikie hili. Nitazame hapa nilipo. Mmeniona? Ha? Ha? Tuko sawa eh? Nikisogea tena nikija upande huu, walioko upande huu wanageuza kuangalia tena vizuri. Sehemu ulipo, sehemu ulipo inakufanya umsikie Mungu vizuri au usimsikie vizuri. Inategemea umesimama wapi. Ni jambo la msingi sana. Hii moja ikusaidie, tutaifafanua baadaye. Siku ukijua unapendwa hivyo hivyo ulivyo na matakataka yako, hutaacha kuja kanisani. Lakini ukiwa umesimama sehemu ambayo unaamini kwamba kwa kosa ulilofanya Mungu anakuchukia, utamkimbia. Ndio maana anauliza uko wapi? Anamuuliza wakati gani? Anamuuliza wakati amekosa. Unasema pastor, maana yake ni nini? Wakati ukiwa umekosea ndipo Mungu yuko bize kukutafuta zaidi. Haleluya. Una habari mlevi ana malaika wengi kuliko wewe? Wewe upewe malaika wengi wa nini? Boda boda ikija unaisikia. Ukiona jiwe unajua kulikwepa. Wakupewa malaika wengi ni mlevi. Nendeni mkaangalia wanaogongwa barabarani, idadi kubwa ni watu wa kawaida kuliko walevi.
Mlevi akiwa vile, malaika yuko busy anasema nimuokoe ili ampokee Yesu akiwa na akili timamu. Haleluya. Mna habari sisi wa Kristo tukimwona mtu mlevi ndiye tunamdharau. Kweli si kweli? Anakatiza hapo hivi, mtu amelewa, amechafuka, yuko chaka, anasema hey, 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 dhambi. Tena tunatafuta lugha nzuri sana. Dhambi inatesa. Macho yako yakifunguliwa shap, ukaona, utaona malaika wengi wako pembeni wamejaa. Utaona jinsi ambavyo shetani na yeye ana jeshi lake anamnyemelea huyu mlevi, huyu huyu anataka amuue ili afe kabla hajampokea Yesu Kristo. Wako bize, wanajaribu kutumia kuongeza pombe kwenye damu, wanajaribu kutumia pressure imuue, kila kitu wanajaribu, lakini unakuta kuna malaika yuko bize pale. Wakati pombe inaongezwa kidogo pale pale, malaika mwingine anaenda huko pale kabisa, anatafuta mtu wa kuja kumpa dawa ambaye mtu hajijui. Unasema inakuwaje hii? Unakuta mtu anakuambia, yani mchungaji, wakati nafika tu pale nyumbani pa ndio namkuta mwanangu ameangukia pale pale, nguvu zimemuishia hapo hapo, nikampa maziwa. Yaani kuna malaika alienda kukuita kule uliko ili uje umuokoe hapo. Mungu yuko busy na mwenye dhambi. Najua kuna mtu yuko hapa ananitazama anasema, mchungaji, mimi niko kanisani lakini najisikia duni, nasikia mkosaji, najisikia kurudia dhambi, nimekata tamaa, naona kama vile namkebehi Mungu, maana namuomba msamaha leo, narudia kesho, nimechoka mchungaji. Wewe ambaye unanisikiliza, nina habari njema kwako. Mungu yuko busy kukutengeneza. Yuko busy. Wakati wewe ukipiga magoti ukisema sasa leo nitaombaje msamaha maana nimemkosea jana tu na nilimwambia wiki iliyopita sitarudia tena. Wakati unalia yale machozi, kuna malaika yuko pembeni anasema, laiti ungelijua baba yako amenituma. Anasema kilio chako chote anakijua. Unavyorudia dhambi alijua hata kabla hujarudia. Alijua. Unatamani kumuuliza malaika, niambie baba ananichukuliaje? Ndilo swali langu hilo, maana nimejikuta niko baba ananichukuliaje? Unamsikia malaika anakuambia bado unapendwa. Hivi nilivyo, sema hivyo hivyo ulivyo. Kama malaika angeongea na wewe zaidi, huenda ungemuuliza, sasa mbona juzi nilimwambia yanaisha kabisa, nimejikuta nimerudi tena, sasa inakuwaje tena? Malaika angekuuliza, mtoto wako akiharisha kitandani unamtupa? Eh? Eh? Unachofanya ni nini? Kusafisha. Na zile nguo chafu siku za Pampers hizi tunafanya nini? Mungu anakuambia baba yako anachukia dhambi yako, ila anakupenda. Na kwa sababu hiyo neema inamwokoa mdhambi na kuiadhibu dhambi, wakati sheria inaua mdhambi na dhambi zake. Ndio maana zamani wazinzi wanapigwa nini? Neema inasema dhambi tunaichukia, ila huyu tunampenda. Tufanyeje? Anasema nitamwokoa yeye na kuiangamiza dhambi. Sasa inawezekanaje? Maana dhambi hii iko ndani yangu. Anasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Nitaje mawili ya mwisho tuingie kwenye maombi. Hii itusaidie kuamka. Namba 6. Oh, namba 5. Anatoa suluhisho la maisha. Mwanzo 3:18. Mwanzo 3:18. Mwanzo 3:18. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mchungaji, suluhisho liko wapi hapa? Hey, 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 hey. Sikiliza. Michongoma na miiba itafanya nini? Nawe utakula mboga za nini? Sikuwahi kulijua hili fungu hivi. Nimelijua wiki hii wakati naandaa haya masomo, mpaka nikajikuta pale chumbani nilipokuwa, nilipiga magoti nikamwambia Mungu asante.
Dhambi imeleta michongoma, dhambi imeleta maumivu. Lakini kwa nini unaongea mboga za kondeni? Anasema wakati michongoma itakapokuchoma kupitia chakula utakachokula utapata uponyaji. Haleluya. Wakati huku unakula vyakula vingine ambavyo vinakuletea pressure, nitakuletea kingine cha kubalansisha pressure. Ndiyo sababu kiukweli hatupaswi kuombea chakula. Nitazame, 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 nitazame. Hapana. Nenda kasome Biblia yako mwanzo mpaka Ufunuo, hutakuta popote Yesu ameombea chakula. Kwa sababu wataka kunipiga mawe sasa, maana tumezoea. Hutakuta wala mitume wake. Nenda ukaangalie uone, hutakuta. Nenda kasome. Ukipata hilo fungu nipatie, leta. Hutaona popote. Ila njoo kwetu sisi sasa. Wewe hey. Bwana ukibariki kiwe damu njema. Sasa kiwe damu njema. Kwa hiyo wewe shida yako ni damu tu. Hujui kuna mifupa hapo inataka, kuna calcium inatafutwa hapo, kuna zinki, kuna vitamini C. Anasema pastor, kwa hiyo unamaanisha nini? Mimi sijakwambia usiombee chakula kama unapenda. Na kuna wataalamu wa kukiombea mpaka sumu zinakemewa. Baba, kama kuna kitu kibaya ndani yake kishindwe kwa jina la Yesu. Ondoa sumu zote. Sijakukataza usinukuu vibaya. Mimi nimesoma kwenye Biblia, nimekuta maneno haya. Akauchukua mkate akashukuru. Basi. Yaani nimemkuta Yesu akikiona chakula kama uponyaji tayari. Yaani yeye alivyokiona sema asante kwa kutupatia chakula. Sisi wabariki wanaokula, wabariki nao walioandaa. Sitaki kusababisha matatizo jamani kwenye imani yako. Mimi naamini hivi, siku alipotamka haya maneno kwamba miiba na michongoma itafanya nini? Itakuotea, lakini utakula mboga za nini? Za kondeni. Kilibarikiwa tayari. Waulizeni wataalamu walioko hapa, madaktari mlioko hapa, watu wa nutrition mlioko hapa. Kila siku tunapata sumu kwa upumuaji wetu, sumu za magari tunakumbana nazo, madawa tunayokula tunakumbana na sumu kila kukicha. Nenda ukaangalie kila siku mwili wako unaziangamiza seli ambazo zingekuwa kansa kila siku, na ni matokeo ya dhambi haya. Lakini Mungu anasema wakati dhambi imekuletea kansa, mimi nitausababisha mwili wako uwe na hamu ya kula chungwa ili vitamini C iue kansa. Haleluya. Mungu anasema wakati unahangaika kwamba macho yangu hayaoni vizuri, siwezi kuona mbali, Mungu anasema wakati huo huo nitakuletea karoti, nitakuletea mafuta ya mawese, nitakuletea vile viazi vya njano, viazi lishe, ili upate carotene. Ukila macho yapone. Miiba itakuotea, lakini nakuletea mboga za kondeni. Kwa nini ukiona wakati sato ameletwa pale, ukiona sukuma wiki imeletwa pale, kwa nini useme ninakushukuru Mungu utupae chakula? Haleluya, haleluya. Tena kwa taarifa yako, sio wote wanaomeza chakula ndio ujue. Kwa hiyo ukiona umeweza kukimeza, mshukuru Mungu. Kuna wenzao wanatumia mpira. Kama ulikuwa hujui, wingi wa chakula sio ulaji. Kuna wenye chakula kingi appetite hawana, inabidi wapigwe vitamini B complex. Nenda ukachunguze watoto wa matajiri wenye uwezo, asilimia kubwa hawana appetite, wanakula kwa kukabwa. Nenda upande wa pili.
Utanielewa. Pastor Mlozi, kuna jamaa mmoja, mtoto mmoja wa Kipare, hesabu hazipandi. Mwalimu anamuuliza, naweza nikaibadilisha kwa leo, lakini anasema, anamuuliza kwamba 5 toa 2 ngapi? Ndume haielewi. Anaitwa Mshitu. Bwana, 5 toa 2 haipandi. Akamwambia Mshitu, huelewi. Mwalimu akasema basi Mshitu turahisishe. Ukiwa una mandazi 5 ukatoa mawili, yanabaki mangapi? Ndume imenyamaza. Mshitu, hata hiyo na huelewi. Anasema sio kama sielewi. Hujaifafanua. Kuna chai ama hakuna? Ili kama chai ipo, hapabaki kitu, ni zero. Appetite ipo juu. Nenda wale wengine unakaba kabisa. Kula jamaa, changanya na asali kidogo, vimegoma. Hivi vingine vinakwambia kuna mandazi mangapi ya matano? Weka chai uone habari yake. Mwanzo 3:15 inatupatia pointi moja, akaleta utengano kati yetu na shetani. Huu adui ulikuwa ni muhimu sana. Mwanzo 3:15. Huu adui ni muhimu sana, bora umewekwa. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hii sentensi Mungu aliweka kwa makusudi. Uadui ukawekwa. Tangu wakati huo wewe na shetani hamna urafiki. Haleluya. Kama asingesema hivyo mngekuwa marafiki. Lakini Mungu akasema nikiacha hivi hivi wataharibiwa, na wajengea uadui hawa, hawatapatana milele. Ndio sababu shetani akijaribu kuingia kwenye mwili wako utamshtukia tu, maana hapaswi kukaa hapo. Kuna saa unajikuta tunasema, lakini zamani nilikuwa nasoma Biblia sana, sasa hivi nikisoma nasinzia ghafla. Hiyo ni dalili unaambiwa amekukamata huyo, mfukuze, ni adui yako, hatakiwi akae hapo. Hatuna urafiki na yeye, ni adui. Kila utakapomuona mfukuze. Haleluya. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Mgogoro uko hapa kwa Wakristo wengi, na hii wakati mwingine tukisema ndugu zetu wale wengine huwa hawapendi wale. Iko hivi, kwa habari ya kumpinga shetani huna haja ya mafuta ya upako, huna haja ya chumvi ya upako, huna haja ya kitambaa cha upako. Imepewa kwa waumini wote. Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Ukimkuta amevamia biashara yako, usianze kutafuta mchungaji, usianze kutafuta mzee wa kanisa au mwinjilisti. Ingia kwenye biashara yako, mwambie nimekuona upo kwenye biashara yangu, hey, ondoka kwa jina la Yesu. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Umemwona ameingia kwenye ndoa yako, acha habari ya kwanza kupambana. Unasema piga magoti pale pale ndani, sema nimekugundua umeingia hapa na kuamuru. Maana Mungu amesema wewe na yeye hamna urafiki. Uadui umejengwa tayari. Pambana, maana nguvu umepewa. Namba 7 na mwisho, ili tuingie kwenye maombi. Mwisho kabisa, Mungu akatupatia mavazi. Haleluya. Mwanzo 3:21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hapa ndipo tutakapofikia mwisho. Katika ujinga ambao Adamu na Hawa walifanya, baada ya kugundua wako uchi, wakaenda wakachukua miti. Mmenisikia vizuri? Wakachukua nini? Miti. Eti wakajifunika, wakajidai wamejifunika. Mungu anawatazama tu hivi, anasema, hivi nyinyi mmejifunika kweli? Na wewe uliyeko hapa nisikilize. Hakuna Haki ya kwako hata moja inayokufanya ustahili mbele za Mungu ni mpaka uvishwe haki ya Kristo Yesu. Unasema pastor, unamaanisha nini? Ni hivi, unaweza ukaonekana mzuri nje lakini ni mchafu ndani. Sisi wote tulioko hapa kama tutakuwa wenye wazuri mbele za Mungu, kusema ukweli katika hili bila kupindisha, sisi wote tulioko hapa ni mashahidi. Mungu anavyotufahamu ni tofauti na watu wanavyotufahamu. Ikatokea hapa sasa hivi akashuka Yesu Kristo akasema, nimekuja na kipimo kinaitwa spirituometer, aweke na haya maskrini yetu kama tulivyoweka namna hii, aseme ninamulika kila mtu hapa na mambo yake yote na yaweke kwenye screen. Subiri hapo. Utasikia tu watu wanaanza kuulizana, choo kiko pa, walisema walivyotangaza walisema kiko upande gani? Hukusikia matangazo maana kichwa kimefuta. Ukitaka ujue hili, kamwangalie Yesu alivyomfunika vazi Maria Magdalene. Pale ndipo utaelewa maana ya kuvalishwa vazi. Ameletwa kabisa mezini. Hajasema ni uongo, akasema ni kweli. Tumemkamata kizini. Torati inasema apigwe mawe. Wewe tuambie Yesu unasemaje? Sema sawa. Ukipiga jicho namna hii unakuta dhambi zako list imetajwa. Na ni za ukweli. Na mgogoro wa ile ni kwamba ukiangalia wewe unahisi na mwenzako naye ameona za kwako, kumbe naye anaona za kwake. Kwa hiyo ukipiga jicho hivi ukiona jamaa yuko busy kuangalia, unajua ni za kwako ndo zinasomwa. Ukimcheki na wewe na yuko busy unasema naye anasoma za kwangu. Mwisho naona usalama uko wapi hapa, niondoke eneo la tukio. Huyo. Wanaondoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Sikilizeni, huwa ndugu zetu Waislamu wanatuambia, nyi wa Kristo, Yesu amesema hajavunja Torati, lakini mmevunja Torati. Tumevunja wapi? Anasema mmevunja kwa sababu tunaona sasa hivi wazinifu hawapigwi mawe. Sheria hiyo ina maana mmeiondoa. Nikamwambia hatujaiondoa, sheria ipo mpaka leo. Torati ile inavyosema mpige mzinifu mawe iko pale pale, haijaondolewa. Sasa mbona hamuitekelezi? Mgogoro ni watu wa kutekeleza, ndio hatuna. Wako wapi? Sema Yesu alivyokuja alisema asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Tumewakosa hao sasa. Mpaka dakika hii hatuwaoni. Maana kama hujazini we ni muongo, umekuwa mvunja sheria. Si ndio maana yake hiyo eh? Kama ulishika Sabato lakini kule kazini kwako ulidanganya. Vipi? Sema nilimwambia tu nijaze pale ili nipate muda wa ibada. Ulijazaje? Mgonjwa. Unaenda kumwabudu nani? Mungu. Mimi napenda watu wa kweli katika hili kwa kweli, kwa sababu mnisikilize. Kuna watu mimi nawajua kabisa wako straight forward, hafichi ofisini. Anaambia straight, nimeenda kusali. Kampuni lakini nakataa, sema nimeshindwa. Nimeshindwa. Utafukuzwa kazi, sema kwa hili sawa. Lakini bosi, siwezi kudanganya naumwa. Naweza nikafoji risiti, naweza nikafoji kitabu, karatasi ya daktari, naweza nikafoji. Lakini siwezi kufoji. Nimeamua kukuambia ukweli, siku ya Sabato nimeenda kanisani. Basi. Sasa inakuwaje sasa? Nimerudi kazini. Kuna mmoja alipigwa warning tatu, barua tatu za warning, tatu kabisa. Siku ananionyesha, ananiambia mchungaji, ndio ya mwisho. Ananiambia lakini nina mgogoro hapa. Nikamwambia mgogoro gani? Anasema mke wangu ameniambia mimi ni mjinga. Nikamwambia ujinga wako uko wapi? Anasema ameniambia nitapoteza kazi. Nikamwambia ni kweli. Sasa ufanyeje sasa? Angalau hata ungesema tu unaenda mgonjwa sema. Nikamwambia sikiliza, hata bosi wako naye angejiongeza. Ugonjwa wewe kila wiki. Wewe una ugonjwa gani? Sasa kabia sikiliza ndugu yangu. Huyu mke wako nenda ukamuulize swali. Angejisikiaje unafukuzwa kazi kwa wizi wa mali ya umma? Akaniambia nampigia simu hapa hapa na usikie. Naweka loudspeaker, nikamwambia hapana usiweke. Hapa nataka usikie. Usiweke. Mama anaweza akaongea bomu ambalo atastaki mimi kulisikia. Uulize hivyo hivyo tu. Twanga. Naongelea ile hoja ile ipi? Ile ya kazini.
Sema hivi ungesikia kweli nimefukuzwa kazi kwa sababu ya kuiba mali ya umma, ungejisikiaje? Sema vibaya kabisa, tena aibu. Jamaa akati, pastor amesema aibu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sikiliza, nenda ukamjibu mke wako vizuri. Mwambie kama kuna ufahari mkubwa, kama kuna hero ambaye ukimwona akitembea hivi unasema yes, huyu ni hero, ni yule anayefukuzwa kazi kwa sababu ya uadilifu. Haleluya. Yaani wanakufukuza, sema kwa nini? Nasema niligoma kula rushwa na bosi wangu, akanitengenezea mizengwe, akaamua nifukuzwe kazi. Nakwambia yes, you are a hero. Kama umeamua hilo ukasema hii sitaki rushwa, sitaki kuumiza wengine, safi. Kwa ajili ya Kristo fukuzwa. Alifukuzwa. Najua unanitazama sema kwa hiyo baadaye ikawaje? Aliishi maisha ya shida miezi 6. Shida kabisa. Shida. Lakini hivi ninavyoongea na wewe, kule anakosali kanisa lake, amelipa 50% ya gharama za kambi. Mtu mmoja. 50% bajeti ya kambi yote, mtu mmoja. Amefanyaje? Mungu alimbariki katika biashara aliyoianzisha. Mungu atusaidie sana. Simama na Yesu mpaka kieleweke. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Naomba usimame. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Inawezekana katikati yetu sasa hivi unasema, mchungaji, nina changamoto kule kazini kubwa, hata siwezi kusimulia mtu, na mimi hata sitaki uniambie, hakuna sababu ya kuniambia. Lakini unasema mchungaji, na changamoto kazini. Mchungaji, usione hivi nimekuja kuabudu, lakini nahitaji Bwana aingilie kati. Mimi sijui ni changamoto gani, lakini nina habari njema kwako. Piga hatua uje hapa mbele tuombe pamoja, maana Bwana yuko upande wako, anakwenda kukupigania. Kama uko hapa unahitaji maombi haya kwa ajili ya kazi yako na changamoto unayopitia, sogea mbele. Napata wokovu, wema na neema kwako Bwana, nina nguvu na haki daima. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Huenda usiweze kusogea kwa sababu ya mahali petu palivyo, lakini zile hatua chache ulizopiga Mungu anakuona. Fumba macho yako sasa, na kuachia dakika chache za wewe kuongea na Mungu wako. Taja ile shida, ile changamoto ndani ya moyo, jirani yako asisikie. Ni wewe pekee na Mungu wako.
Jirani yako asisikie unachokiomba. Wakati unapoomba kimoyomoyo, ni muombe mpiga piano aendelee kupiga piano style, wimbo huo huo kwa jinsi atakavyoweza, wakati watu wanaomba katika mioyo yao. Endelea kusema na Mungu wako, mwambie ile changamoto yako. Endelea kumwambia ile changamoto yako. Usihofu kabisa, maana Bwana anakwenda kukushindia. Baba yetu Mungu mtakatifu, sikia maombi ya watoto wako, washindie vita iliyoko mbele yao, washindie changamoto, kwa kuwa wewe uko upande wao. Na kusihi waondolee msongo kwa sababu ya shida wanayoiona, wape kupumzika katika akili zao, wape kufurahia mikutano hii ya uamsho. Vitisho na kelele za adui ambazo wamezisikia zikakome katika masikio yao. Sasa wakaisikie sauti yako ikisema, mwanangu, niko upande wako. Sasa wakaisikie sauti yako ikisema, mwanangu, sijakuacha. Sasa waisikie sauti yako ikisema, mwanangu, nimekushikilia kwa mkono. Ninakusihi leo wakasikie habari njema, watoke hapa wakiwa na ushindi mkuu, maana wewe uko upande wao. Baba, ponya magonjwa ya waliofika hapa. Kila anayekanyaga kwenye eneo hili, akifika tu ndani ya ukumbi huu, moto wa uponyaji ukutane naye, apone hata kabla hajakaa kwenye kiti, ili baada ya hapa midomo ikakiri, Bwana amekuwa upande wetu. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ulituchagua mwenyewe, ukatuosha mwenyewe, ukatuita mwenyewe, ukatuvalisha vazi mwenyewe. Tumpate wapi Baba anayejali kama wewe? Tunakushukuru sana. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Wenye shida